Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na listi yake ya watu ambao walipendeza kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara. Shughuli ilikuwa ni nzuri, shughuli ilipendeza, waalikwa walipendeza kweli kweli. Lakini Mange Kimambi amekuja na listi yake ya watu ambao walipendeza zaidi. Mimi naweza nikasema watu wote walipendeza, lakini maoni ya mtu tu yaheshimu. Maoni, kila mmoja ana mtazamo wake, kila mmoja. Mimi naweza nikamwona huyu alipendeza, lakini wewe ukasema huyu hakupendeza, aliyependeza ni yule. Mange Kimambi sasa ameibuka na listi yake safi kabisa, akiwataja wale waliopendeza kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Mange Kimambi alianza kwa kusema kwamba waliopendeza jamani ni hawa, waliopendeza jamani ni hawa. Namba moja alikuwa ni Zailisa. Oh, Zailisa kweli alipendeza, alipendeza kweli kweli. Moja kati ya watu ambao walikuwa wamependeza ni pamoja na Zailisa. Zailisa ni namba moja kati ya watu ambao walipendeza. Lakini namba mbili alikuwa ni Hamisa Mobetto. Wow. Hamisa Mobetto anashika namba mbili, lakini Hamisa Mobetto Mange Kimambi alimtolea maelezo, akaendelea kwa kusema kwamba ilitakiwa kuwa namba moja Hamisa Mobetto. Sasa huyo ilitakiwa awe namba moja, ila nitaambiwa sababu ni mdogo wangu. Hamisa Mobetto kilichomtoa namba moja ni kwa sababu ana ukaribu na Mange Kimambi, ndio maana amekuwa namba mbili, Zailisa akawa namba moja. Sababu ni hiyo tu. Laiti kama usingekuwa na ukaribu na Mange Kimambi, nahisi alikuwa ni namba moja kwa mujibu wa kile alichokiandika hapa. Mange Kimambi anaogopa kudai ya kwamba labda amempendelea kwa sababu ni mdogo wake. Lakini namba tatu ni Irene Uwoya. Irene alipendeza kweli kweli. Irene ni moja kati ya watu waliopendeza kwenye shughuli hii ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Namba tatu inashikwa na Irene Uwoya. Lakini namba nne unaambiwa ni Madam Rita. Madam Rita ni mtu ambaye alipendeza na anashikilia namba nne kwa watu waliohudhuria kwenye sherehe hiyo. Yeye anaishikilia namba nne, Madam Rita, na ni moja kati ya watu ambao walipendeza, moja kati ya watu ambao walidamshi kweli kweli. Lakini namba tano inashikiliwa na Ommy Dimpoz, pose kwa pose. Wow. Namba tano inashikiliwa na Ommy Dimpoz, pose kwa pose. Ommy Dimpoz anaishikilia namba tano. Nadhani ni mwanaume pekee aliyoingia kwenye listi ya watu ambao walipendeza kwenye shughuli hii. Kwenye listi hii ya Mange Kimambi naambiwa Ommy Dimpoz anashika namba tano. Lakini namba sita ni Aaliyah. Aaliyah anashikilia namba sita. Hiyo ndo listi ya Mange Kimambi, listi ya Mange Kimambi ya watu ambao walipendeza kweli kweli. Ametaja watu sita tu. Hawa ndo wameshikilia namba moja mpaka namba sita kwa waalikwa wote waliohudhuria shughuli ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Naambiwa hawa ndo walipendeza kuwashinda watu wote waliohudhuria shughuli hiyo. Namba moja mpaka namba sita, Zailisa akiwa ni namba moja, Hamisa Mobetto namba mbili, Irene Uwoya namba tatu, Madam Rita namba nne, Ommy Dimpoz pose kwa pose namba tano, lakini namba sita alikuwa ni Aaliyah. Ni moja kati ya risiti ambayo ameitaja Mange Kimambi, wale ambao wamependeza kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara. Je, wewe maoni yako ni nini kulingana na listi hii? Je, wewe listi ya watu ambao walipendeza kwenye shughuli ya Haji Sunday Manara, namba moja inashikiliwa na nani? Au unaona unaungana na Mange Kimambi kwa hiki alichokiandika akitaja listi yake ya watu ambao walidamshi, watu ambao Walipendeza kweli kweli kwenye shughuli hii ya Haji Sunday Manara. Mwanaume ni mmoja tu aliyoingia kwenye listi hii ya watu sita ambaye ni Ommy Dimpoz, pose kwa pose, lakini ukimtoa watabaki watu watano ambao wote ni wanawake ndio walipendeza kweli kweli, lakini mwanaume ni mmoja tu ambaye ni Ommy Dimpoz, pose kwa pose. Listi yako ni ipi? Tia maoni yako hapo chini. Namba 1 atakuwa nani mpaka namba 6? Taja listi yako, hata kama ukifika namba 10 ni wewe, lakini toa maoni yako, nani alipendeza kuwashinda wenzake kwenye shughuli hiyo ya Haji Sunday Manara na Zailisa. Hayo ilikuwa ni maoni ya Mange Kimambi kwamba hiyo ndio listi yake ya watu ambao walipendeza kweli kweli kwenye shughuli hiyo ya Haji Sunday Manara.